Shikamoo. Ndindindi shikamoo. Ndindindi shikamoo. Ndindindi shikamoo.
Hai. Ah, jamani, mbona kila nikimtazama huyu mama mjamzito haumwi?
Mzee, huyu anaumwa. Yaani kila harufu atakayoisikia lazima achefukwe, atokwe na mate, mara atapike. Yaani huyu anaumwa sana.
Hapana, hajarogwa, isipokuwa mnakaa kizamani. Hata mizimu pia imewaona. Shida mnavuta manukato ambayo sio mazuri. Jamani, sasa hivi kuna ya fresh hiyo inaitwa Papo.
Papo.
Ah, Papo ni ya fresh mpya mjini hiyo, na inapatikana nchi nzima, na unaweza kuipata kwa bei rahisi katika maduka ya Mangi. Anachotakiwa kukifanya mjamzito wenu ni kumpulizia Papo nyumbani kwake, akifanya basi yu ajisikia freshi.
Hata sisi wenye mageto
wote mnaruhusiwa kuitumia. Ngojeni niilete hapa.
Wow. Papo.
Yes, na ina harufu nzuri, ni ya fresh ya kupendeza. Kama vile yeye mjamzito aweza tumia hii ya lemon kwa ajili ya kupata manukato.
Ina harufu nzuri.
Exactly.
Bwana Mshenga, mimi na mke wangu hatuna mashaka. Sisi ndo tumekubali na sisi ndo wenye maamuzi. Hakuna mtu yoyote yule mwenye maamuzi zaidi yetu sisi.
Ndio.
Alafu uliniambia unaitwa nani vile?
Ah, mimi naitwa Garasa.
Garasa. Ah, hilo jina lako la mashaka. Lakini kwa sababu wewe mshenga, tafanyaje tu? Unasikia bwana Garasa?
Ndio.
Naomba nikuambie ukweli. Toka nimehamia Kimara Bonyokwa hii mwaka 73 sija kufanya shughuli hapa. Hii ni shughuli ya kwanza hii. Sisi sasa hii shughuli sisi tunaifunga. Yaani tunaifunga, hakuna kitu chochote kinachotokea hapa. Sio uzinzi, sio ugomvi, sio tunaifunga hii shughuli. Wewe sio sema kidini, sisi tunaenda kimila.
Ah, sawa sawa. Ah, mimi nadhani mzee wangu labda nikaulize upande wa pili kwa sababu mimi nimetumwa, lazima niwaulize wao afu majibu nikupe. Lakini pia mimi nadhani hili swali litakuwa liko mbali. Kwa sababu kuna masuala matatu au mawili yatakiwa ya haraka. Mtu amefariki, si ndio mama eh? Atakiwa azikwe haraka. Kama hivi mtu anataka kuolewa basi aolewe haraka. Mambo ya kidini ya mzee wangu. Anatakiwa kucheleweshwa.
Hiyo tatuachia sisi wenyewe kuja kufunga. Na hii shughuli itaanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hitimisho. Watu wana sasa upogolo wale. Mwaka huu wenyewe watoto wenu wenyewe wasiolewa ndio mtakoma. Mimi binti yangu anaolewa, ndoa ipo na tunatamba nayo. Mshenga nenda, wewe unakaa mambo sina mke wangu. Wewe mtu unaitwa Garasa, mtu unaitwa Garasa.
Ah, mama kwa elimu jamani.
Haya.
Ah, lakini Shani nakuona ni kama mtu ambaye huna furaha. Nini shida?
Hamna, niko sawa. Ila nawaza tu, naona kama umewahi sana kuleta barua nyumbani.
Nimewahi kuleta barua nyumbani? Ah, mimi niseme hiyo nimewahi kuleta barua nyumbani kwa sababu wewe hujui mimi dhumuni langu kwako ni lipi. Na ndio maana nimewahi kuleta barua, lakini pia uweze kutambua kwamba mimi hili jambo nataka liwe la haraka. Lakini pia wewe uweze kuniamini mimi kwa asilimia zote. Ndio maana nikawahi kuleta barua kwako. Au hujapenda?
Hamna. Ila tu nimeona tumejuana kwa muda mfupi. Naona kama mambo yameenda haraka haraka sana.
Yes, of course. Na hiyo ndo maana ya kujua kweli mtu yuko serious au hayupo serious. Haijalishi kwamba tumejuana kwa muda mfupi kiasi gani. Lakini nadhani unaona kabisa kwamba mimi nimeweza kuchukua maamuzi ya haraka zaidi. Lakini pia na wewe kuweza kujua mimi nini ambacho nimelenga kutoka kwako. Hilo nafikiri sio tatizo. Okay?
Sawa. Sawa.
Furahi basi.
Nagwa, mimi nimekuja hapa kukupa taarifa kwamba nimepata mchumba na nakaribia kuolewa. Kwa hiyo nahitaji kila mtu afanye maisha yake, tusisumbuane kusema kweli. Hivyo tu.
Wow, safi sana. Vizuri sana. Umekuwa jasiri ya kuniambia hivyo. Nimejaribu kuheshimu hisia zangu kwako. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja tu, Shani. Vipi kuhusiana na swala la kiumbe changu ambacho unacho tumboni kwako?
Kiumbe chako mimi nitatoa, ujauzito wako nitautoa kwa sababu mimi nina mpango wa kufanya maisha yangu sasa hivi.
Kwa Shani, unatoa mimba yangu. Yaani kirahisi tu mwanamke wangu unanijibu kwamba bai oda kwamba unatoa mimba yangu. Unajua nimerespect vipi mimi mpaka wewe nimekutia mimba? Unajua mimi nimejipanga vipi kuhusiana na hiyo mimba? Sikiliza Shani. Hii ni point yangu ya mwisho sana kukuelekeza. Sihitaji utoe mimba yangu. Yaani hata kama unaolewa na mbichi boy gani, ila mimba yangu lazima iwe heshima kwangu, kwa sababu huwezi jua anayekuja kuzaliwa huyo ni nani.
Wewe usinitishie maisha mimi.
Nadhani
Nimekwambia hivi, nimeshaamua ujauzito wako natoa, nataka kufanya maisha yangu. Kwa hiyo sitaki tena unipigie simu nifuatilie. Nadhani umenielewa.
Ah. Shani, unajua mimi nina akili mbili kiasi gani? Alafu nilivyotengenezwa mimi kwenye maisha yangu siogopagi yani kumwandafia kinega. Ila wewe mama mtu wangu mimi, alafu uona kiumbe changu mimi. Toa mimba uone jinsi gani ninavyokuwaziri mbele za watu.
Na ndio kama nywele zinacheza hivi. Kama shetani kaona damu vile. Mwaka huu mimi nakwambia mke wangu, hii sherehe ya mwanangu itakuwa funga mtaa. Hii funga mtaa. Mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, usimwache mtu. Na mimi wapogolo mwenzangu usimwache hata mtu, hata huyo mmoja. Hata wale zamani wakutaka kunloga na walika, hata wale wataka kunloga mimi na walika. Kuna watu walinipeka kwa Kalembwana nikanyolewe na walika.
Sasa basi mume wangu, si unajua tulikuwa tunatoaga zile pesa kwa ajili ya majirani wanaozesha. Majirani wana watoto sio wamepokea sio kipaimara, sijui wanacheza wali, si ndio tulikuwa tunatoa. Sasa hivi naalika nyumba moja baada ya nyingine, mpaka nirudishiwe zile pesa zangu.
mlango kwa mlango,
Sare ninaitembeza tena, naitembeza sana yani, kama yule mama nani ndo alifanya shughuli mpaka ikawa too much. Sasa hivi nataka nifunge mtaa. Ila nikwambie kitu mume wangu, Mungu kweli sio Asmani, mwenetu anaolewa. Sasa iko hivi mume wangu, katika ile hela naomba unigee kidogo nikachukue vijora nivipitishe sasa hivi.
We mwanamke, mbona una balaa?
Balaa ni
Mke wangu.
Ha? Nini sasa? Mimi si nimekwambia vizuri tu naomba hela.
Hela ya posa haikopeshwi, haifanyiwi biashara.
Sasa hizo sare mimi naenda kuzichukua na nini? Hiyo shughuli unayosema wewe unaitamba kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wanacheza na nini? Kufunga ngoma unajua wewe?
Utafute kakope uko nyumbani kwako au kakope kwa mfi zangu. Lakini hela ya posa haifanyiwi biashara. Nakwambia kabisa. Nakwambia hiyo. Usinipande kichwani wewe. Wewe vipi wewe?
Sasa mimi nitatafuta vyovyote ninavyotaka lakini nitapata hiyo hela ya sare.
Baba, baba.
Una kitu gani kwa niambia? Nataka nini kuangalia dabi leo make leo. Uko leo kukaliki leo huko. Mwenye kulala talala mapema, mwenye kusinzia atasinzia mapema. Unasemaje?
Mimi naona kama hii ndoa iahirishwe.
Hey! Mungu wangu. Wewe mtoto. Unataka mimi nikate kichwa? Hii sura yangu mbaya nitaiweka wapi? Hii sura yangu mbaya kipogolo nitaiweka wapi?
Ila nishakula mimi. Mbona utakuletea majanga? Au unataka nikaolewe mimi? Hayo si matusi hayo.
Baba, mimi kuna vitu vyangu vijakaa sawa.
Wewe vitu gani haviko sawa mtoto wa maskini wewe, mtoto wa maskini wewe, kuna kitu gani unakiweka sawa? Maskini kazi yake matatizo tu. Wewe usinitanie. Mimi nyumba nataka nipige lipo sasa hivi. Chakwambia mimi. Usitie mimi mambo yako ya kijinga. Na nakwambia ukweli. Wewe utaolewa tu.
Baba, kuna vitu vyangu tu hujui.
Kuna vitu gani hujui? Tena na ndoa ipo natamba nayo. Mtaani, kwenye vilabu, kwenye mabanda ya mpira au niite majirani. Hey. Wewe kwanza, wewe ni mpaka sasa hivi ushatolewa posa. Marufuku tembea tembea. Haya, ndani. Ndani. Chinga wewe. Wewe atakuletea mimi mambo ya kijinga. Unasikia wewe Shani? Kuanzia sasa hivi wewe ni mchumba wa mtu. Usitoke ndani. Unipande kichwani.
Hilo kweli balaa. Shoga, umelitafuta umelipata. Lakini bado hakijaribika kitu. Wewe mchumba wako mnawasiliana?
Tunawasiliana.
Hapo sasa ndipo nilipokuwa napataka. Wewe hiyo mimba yako bado haijawa kubwa. Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya lolote lile. Cha msingi wewe muendee hewani. Mpigie simu, bwana mimi nataka nikutane na wewe. Mkishakutana tu unamforce mlale. Mkishalala tu siku mbili tatu unampigia simu, unamwambia bwana mimi sijielewi, nahisi kama nina mimba. Yaani useme una mimba, sema nahisi kama mna mimba. Mimi ile siku zetu tulivyolala, bahati mbaya mimba imefanyaje? Imeingia. Basi shoga yangu anakuwa amecheza kama Pele, anajua mimba yake analea.
Hey, shoga yangu ndio umenifumbua akili. Maana kumbe una kitu eh?
Ah, wala nichukuliaje? Rasta langu shoga yangu alijaenda bure, nimesoma nimeelewa.
Asante rafiki yangu, yani ndio yani sasa hivi ndo akili imenijia. Na ndoa naitaka kama hivi unavyojua. Hey.
Tena sasa usichelewe. Maana ukichelewa mimba itazidi kuwa kubwa. Yaani leo leo muendee hewani. Yaani leo leo mvutie waya, oya tuonane. Mkishaonana shoga yangu unamaliza. Yaani huko usishangae, yaani jifanye umechanganyikiwa. Yaani jifanye kama hujakutana na mwanaume miezi hata 6. Ile mtu jambo lako lifanyaje? Litimie shoga yangu, mimi sitaki udhalilike. Maana hiyo siku nataka nicheze nimalize kama chizi.
Ah, na mimi kudhalilika sitaki ndugu yangu. Nampigia simu leo leo tuonane. Wewe umri huu mwanaume anatokea na kuoa, nianze kuharibu tena sasa hivi. Ah, mimi sitaki niweze kudhalilika. Sitaki kabisa. Yaani nashukuru wewe. Ni yani leo leo namaliza. Asante sana shoga yangu.
Shani, mimi nadhani wewe unaelewa kila kitu kuhusiana na mimi yani. Sio kwamba uelewi kitu chochote kile. Unajua Mungu kaumba mapenzi. Alafu wakati anaumba hayo mapenzi kuna kitu alikiumba ndani yake, ndio maana binadamu tunapendana. Lakini sasa sijajua wewe Shani, kwenye maisha yangu mimi nataka mimi kwako niongee lugha ngapi yani kiukweli, yani kichiziboti kisime ili uweze kunielewa.
Alafu mbona tushaongea mara nyingi sana? Ambacho uelewi ni kipi hapa? Eh? Kwa unataka kila siku leo narudia maneno yale yale.
Kwa Shani wewe unachukulia kawaida ile swala. Yaani kwako una take easy yani kwa sababu unaona ni rahisi yani. Alafu unanijibu mimi kama shoga yako, jua kabisa usimeni. Alafu huyu msela. Mimi naongea naye kwa sababu una kiumbe changu kwenye tumbo lako jua.
Nimeshakwambia huu ujauzito mimi nitatoa. Yaani utake usitake. Hapo mimi ndo nishafunga mkataba. Tumemaliza.
Shani.
Sitaki bwana, wewe mbona uelewi?
Shani. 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 Baridi mchumba.
Ila Shani, unajua mimi jinsi gani naumia kwa sababu ya wewe hapo. Shani, una mtoto wangu ujue, una kiumbe changu ujue. Oya, mimi mwenyewe nisingezaliwa nisingekuwa hapa ujue. Alafu ona kiumbe changu unachukulia poa, unanijibu unavyotaka wewe ujue mama mtu, yaani unachukulia baridi. Lakini uelewi misondo mami msele ipitia kusa. Oya wewe.
Wewe ndio unasi kwa njoo. Kila siku nakuona wewe unaenda shule, umebeba kidumu na ufagio wako, unakwenda unarudi. Hivyo umekuwa mtu wangapi sasa hivi?
Ah, brother, mimi nimefeli.
Hiki kivumbi. Umefeli. Kivumbi. Kivumbi na jasho. Ah, sasa nenda pale kwa Mangi pale. Jana nikupa shilingi ngapi? Chenji yangu ibaki begani?
4500.
Hey. Sasa mwambie hivi akupe sigara na katamtam.
Bia.
Naye kuambia bia.
Ah, soda baba.
Hiyo hiyo. Nenda Nasri. Wewe, njoo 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 njoo. Mimi hapa mtaani kama nimefunga kamera. Ulikuwa unaongea na nani?
Baba, nilikuwa naongea na mchumba wangu yule ambaye amenitolea posa.
Kama kweli yeye ni mchumba ndio kututia barua hapa. Kwani mkae vichochoroni?
Mimi nilikuwa tu napita hapo kanisimamisha kunisalimia.
Ah. Wewe unampenda?
Nampenda ndio baba.
Mwanangu Shani. Yaani wewe ni malighafi. Wewe ni bidhaa adimu. Ni bidhaa malighafi wewe. Wewe ndio kunikomboa mimi. Sitaki utembe tembe. Ingia ndani. Kuanzia sasa hivi sitaki utembe tembe. Ingia ndani. Ingia ndani.
Hivi unajua Abduli, kuna jambo linanitatiza sana rafiki yangu.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusiana na huyu mwanamke ambaye mimi nimemtolea posa Shani. Nadhani kuna kipindi nilikueleza kuhusiana na kwa ni kuna mwanamke nimemtolea posa anaitwa Shani. Lakini mwanamke ni anaforce hapa juu nyumbani, yani anaforce tuonane kwenye mazingira ambayo si rafiki na unajua kabisa kwamba dini hairuhusu. Unajua hauwezi amini, anang'ang'aniza kila siku aje nyumbani, yani hapa juu nyumbani. Na mimi unajua kabisa siwezi kufanya kitu chochote mpaka niwe nimeshafunga ndoa na dini yetu hairuhusu. Lakini kwa jinsi ambavyo anang'ang'aniza inanitatiza sana ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu Shafii, Mungu anakupa majaribu. Na wewe kama mtoto wa kiume mwenye imani inabidi yani uepukane kabisa na haya majaribu. Kwa sababu gani? Unajua mara nyingi sana mambo hayo huwa yanatokea. Na wewe kama mtu mwenye imani, mcha Mungu, unayemwogopa Mwenyezi Mungu, na kushauri kama ndugu yako, usijaribu kufanya naye kitu chochote. Yaani katika akili ya kawaida sio rahisi. Na usifanye naye kitu chochote mpaka mfunge ndoa. Umenielewa ndugu yangu?
Basi nafikiri tutalizungumza baadaye basi. Tunaweza hata kuna dola hivi then tukirudi tutakuwa sawa, si ndio?
Hello? Safi Maina.
Yaani mwenzi yaani nimeshachanganyikiwa. Yaani hata sijielewi rafiki yangu, sijui hata nafanyaje.
Ujielewi kitu gani? Ujielewi kitu gani? Shani mwanangu, siku hizi mbili tatu kama sikuelewi. Nakwambia kweli kama sikuelewi elewi. Mimi baba yako nishachukua pesa ya watu. Usije ukanitia aibu hapa mtaani. Nakuomba kabisa, wewe una mimba. Nakuomba una mimba.
Bashani, nini tena kelele na mtoto saizi?
Mama Shani, unajua mimi nishachukua hela za watu eh? Na msije mkanitia aibu kwenye familia.
Sasa nini tena tatizo?
Naomba nikwambie huyu mwanao ana mimba.
Ana mimba umempima baba Shani, mbona unataka kuleta mambo makubwa saizi?
Sasa baadaye naonekana mimi mkorofi. Baadaye naonekana mimi mkorofi. Naomba uongee na mwanamke mwenzio. Ongea na mtoto wako. Sitaki ugomvi na mtu. Sitaki ugomvi na mtu.
Pakua, wanapakua, wanapakua, pakua, wanapakua, wanapakua.
Oha, oha, oha. Sio unapakua utapika. Hakuna kupika wala kupakua.
Wasalamu alaikum kwanza.
Hakuna salamu aleikum wala nini. Nakuambia kitu kimoja. Hivyo naomba kuja swali. Wewe ni dalali au mshenga?
Wewe ulishawahi kusikia hata siku moja nimetafuta mashamba au unatafuta viwanja au unatafuta nyumba mimi? Mimi ni mshenga.
Sasa kama mshenga mbona ueleweki mpaka sasa hivi? Unajua wewe ulichonifanyia mimi, naomba nikwambie ni kitu cha kijinga kabisa. Yaani kama umenitukana mimi. Sawa? Unakuja unaleta barua, alafu watu usiwaone. Wako wapi sasa?
Sasa kosa liko wapi hapo? Wale waliomba, sawa, walipata dharura. Yule bwana kaenda kwenye kikazi zake huko, kasafiri kidogo kaendelea Kongo kikazi. Kwa hiyo walichosema mpaka mwezi wa 6 tumvumilie.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wale kama ungekuwa wana uhakika wa kuoa, kwa nini waleta barua? Na kwa nini ulikuja nao?
Sio kama tujajipanga. Sawa bwana. Yule amepata kazi na yule unajua ni mtu wa kazi, hawezi kuacha kazi. Ameenda Kongo.
Alafu unajua mimi kama wewe unanitusi unajua eh? Yaani kama unanitukana.
Na kutukana vipi sasa?
Alafu sisi Wapogoro unajua sisi tunanongwa, sawa eh? Ile barua umeileta hata wajomba zake hawapo. Lakini mimi nimeipokea. Sasa mimi naonekanaje vipi? Mpaka wenzangu wanangoja sherehe sherehe zianze mpaka sasa hivi kimya.
Mimi sijui. Ina maana mimi niende kule nikaulize amesharudi au la. Akishanipa majibu nikuletee wewe ndugu yangu, usinitukane tu mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivyo ungekuwa wewe, ungekuwa kama wewe mtoto wako.
Utaligeuza tenga sasa.
Ngoja nikwambie, tulia.
Unanitoboa sasa mzee wangu.
Sasa unakutoboa nini? Ungekuwa kama wewe ungekubali?
Na kisa naye pia sio kitu kizuri, kwa sababu unavyofanya fanya hivi utanitoboa mwili mzima, nitakuwa tenga sasa. Tunaongea vizuri, tunaelewana. Nini shehe wangu sasa? Matobo matobo.
Ungekubali? Ungeweza kufanya vitu kama hivyo wewe? Huyu mtoto wa mtu, alafu yule binti ukiwa masiara yeye kama kuku anaweza kwenda kumchinja. Alafu mimi chakula cha kumlisha sina.
Shani, mimi ni mama yako unajua eh? Na kama baba yako kuna kitu amekiona, basi ni kweli. Na kama baba yako ameongea amehisi kuna jambo lipo, walai lazimu ni kweli, wala haongopi. Yeye ametangulia kuliona jua ujue. Na mimi ni mama yako. Unaweza ukaniambia kuna shida gani mwanangu? Eh? Na mbona umeficha maumu? Kuna kitu gani?
Mimi mama sina chochote.
Shani, Shani. Shani, usio kanitia aibu. Mimi ndo nimeshaweka mtandao begani, naenda nyumba hadi nyumba kwenda kualika mimi shughuli. Shughuli nimeipania mimi. Baba yako kaipania ile shughuli sijapata kuona. Hatujawahi kuwa na harusi si nyumbani kwetu. Hatujawahi kufanya sherehe yoyote tukafunga mtaa. Tunataka tufunge mtaa kama alivyosema baba yako. Tule bata paka watu nani kuku waone donge. Sasa mimi sitaki kupunguza furaha ya baba yako. Chonde chonde mwanangu, mimi natoka. Nikirudi nikute majibu. Una shida gani? Nimemaliza. Sivyo mimi na wewe hapa tutakuwa tuishi. Baba yako namjua.
Haya niambie lini wanakuja?
Mimi namkwambiaje, lazima nirudi kule kwao. Nikachukua kwanza process za kule, nijue wewe bwana amesharudi. Mbona una haraka shehe? Kuwa na subira kidogo. Sisi wenyewe tunatokea huko kwenu huko. Sawa bwana, tumeshaagiza mpaka mchele. Upo kwenye treni unakuja huku huku kwa sababu ya sherehe. Kwa hiyo sio kama tujajipanga, tumeshajipanga kila kitu. Tunasubiria tu arudi. Mpaka mpikaji shehe tumeshampata, mzee Agonda anapika ubwabwa huo. Anaunyosha. Ukifinyata hivi au kuchuji tu. Vitu vya kinani hivi bwana vya kidini.
Basi wewe nenda kawaulize, mimi nakusubiri.
Ningekuwa kama tenga sasa hivi.
Wewe nani? Wewe nani? Njoo, njoo kidogo.
Umesahau kunitoboa au?
Unajua leo sijaamka vizuri.
Nimekuona tu leo uko sawa kama una kisukari mzee wangu.
Na mdomo wangu kidogo. Sasa ungenifanyia hata 5,000 hivi.
5,000 ya nini sasa rafiki yangu?
Ningeenda kidogo. Hii niwashe generator, lakini na generator kichwani kama limezima. Kafanya kidogo kidogo.
Sio vitu vizuri. Sio vitu vizuri kabisa. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Sio kama sina hiyo pesa. 5,000 na hata 10,000 ningekugea. Lakini sasa siwezi kukupa wewe pesa tu ukanywe pombe. Wakati kuna watu wana shida sasa hawajakula mchana huu. Au bwana nikatoe sadaka msikitini shehe wangu. Tanisamee kwa hilo. Kama nimekukosea. Ganda.
Kuna kitu ananitafuta. Hivyo nimetokea wapi mimi? Nimetokea huku, nimetokea huku.
Wewe umepajuaje?
Hamna, nimeulizia ulizia mpaka nimefika tu hapa. Hata hivyo, wewe ushanitolea barua, ushanitolea mahali. Kwa mimi ni kawaida kufika hapa. Alafu kama vile nilivyokuwa nakwambia na kutumia message na kupigia simu, angalau niwe nakuja hapa na kufanyia usafi mpenzi wangu.
Shanga, labda tu mimi nikutoe wasiwasi mama. Mimi sifikiri kwamba hili jambo linaweza likawa lina uharaka kiasi hicho. Mimi nafikiri baada ya kukuoa, kuwa ndani, vitu vingine vyote vitaendelea, utafanya usafi mpaka utachoka. Kwa haikuwa na haja ya wewe kuja mpaka unateseka, unaulizia, si unafanyeje? Mimi naona haikuwa na haja mama.
Kama upo kwenye mahusiano, hivyo vitu ni vya kawaida tu.
Shani, mimi narudia kuambia sawa. Mimi sina haraka na wewe kabisa. Muda utafika, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa eh? Haina hata haja ya wewe kuwahi kufanya hiki unachokifanya. Mimi naamini muda ukifika, muda sahihi ndio kila kitu kitakuwa vizuri. Sijui kama umenielewa mama. Na hapo unajua mimi nilikuwa na wahi, ni kuna mitikasi fulani inabidi niwahi hapo. Kwa hiyo mimi naona baadaye tutaonana na tutazungumza. Nitakupigia simu. Sawa? Baadaye.
Hey, shoga yangu, hata sijui nianzie wapi. Nimechanganyikiwa. Yule bwana nimefanya kila kitu chonielekeza. Hataki hata kusikia. Ni ana misimamo yule kaka sijapata ona. Hey.
Moyo wangu umeniangusha somo yako. Yaani mbinu zote zile nilizokupa bado tu umeshindwa kumteka huyo bwana. Wewe hujafanya kila kitu, kuna vingine umeacha kufanya. Mwanaume kabisa aliotimia shoga yangu na shape kama hiyo, umshawishi kabisa, umshawishi kabisa. Akatae. Wewe unaniongopea.
Maina unaongea. Hivi umemwona? Kaka anaipenda dini yake yule, ni ana misimamo. Hey, kila ulichoniambia nimefanya. Nakwambia hivi nimeenda mpaka nyumbani kwake, nimeishia nje. Hajataka hata niingie ndani kwake.
Bwana we, kila mtu ana msimamo, lakini kwenye upande wa mapenzi watu wanalegeza kamba mwanangu. Wewe umefeli mwali wangu kabisa, umeinama, umeinuka, umemshika hapa, umemshika hapa na bado kakataa.
Hivyo unachokwambia uelewi? Nakwambia hivi nimeenda tena, nimeenda kwa kumvizia. Nimeishia nje, nimemkuta kafunga mlango wake, mimi naenda kuswali. Siwezi kuonana nawe mpaka tufunge ndoa. Haya, unafanyaje hapo? Unafanyaje?
Kumbe umeishia nje mwali wangu. Kwa umeshindwa hata kumvuta. Bibi wewe ungemvuta hata kwa kamba huyo bwana angeingia. Hii ni mwanaume sasa katimia. Katimia kabisa huyo mwanaume. Wewe umeenda shoga yangu na shepu yako hiyo akatae.
Akapimwe.
Nisikilize rafiki yangu ninachokwambia. Nikikwambia yule mkaka hana misimamo, elewa ana misimamo. Nimefanya kila kitu, nimemuomba, nimemuomba. Nimemuomba mpaka nikamfanyia usafi. Maana mimi ninachojua mtu akikutolea barua, inakuwa kama familia. Mnaenda kwa mpenzi wako, unafanya usafi, unamfulia. Lakini vyote hivyo nimejaribu rafiki yangu, hataki. Yaani natamani hata mwanaume angekuwa hata anatumia kilevi. Siku ningemlewesha, ningejua tu angeingia kingi. Angekubali.
Yaani shoga yangu kwa hapo mimi sina hata cha kukushauri. Maana mimi kwa ushauri wangu ndio ulikuwa umeishia hapo. Mara 10 angekuwa yeye ndo mwanamke, wewe ndo mwanaume, ningekwambia umbaki. Lakini yeye ndo mwanaume. Shoga yangu, hiyo imekula kwako. Na siku zinavyozidi kwenda, hiyo mimba itakuwa wote shoga yangu tutabaki kwenye mtaa huu, hakuna atakayeondoka. Wewe utakuwa uolewi na mimi nitakuwa bado naendelea kuwepo kwenye gurudumu. Bibi, pambana. Pambana, au ukishindwa toa.
Mimi mwenyewe nitajua tu nafanyaje. Lazima nimng'ang'anie bwana mpaka tuonane. Siwezi kukubali. Wewe? He.
Haya shoga yangu, hilo lako. Karibu ndani.
Kwa hiyo mimi sitaki hata kuingia ndani sasa hivi, nimeshavurugwa sasa hivi, yani naona maisha yangu yananiendea kombo. Baadaye rafiki yangu.
Haya. Kinga zote zilizojaa hizi, baada ya watu mtumie kinga, mnajua mnataka kuolewa, mnafanya mambo meusi.
Basi bwana, yule bwana akanambia wewe ndo babake Shafii, nikamwambia eh. Akasema bwana mzee, mimi sitaki niende jela kwa sababu ya hizi mambo, lakini ongea na kijana wako aachane na mpenzi wangu. Na isitoshe akasema kabisa kwamba ni mjamzito, au sio bwana? Aha, wewe ndo umekuwa kidudu mtu pale, umekuwa kama yule mdudu anaokaa kwenye koko la embe hajulikani kaingia vipi. Hapoje hapa mzee? Mbona sielewi tena, zama hizi watu wanagombania wanawake.
Huyo mtu yukoje faza?
Kajichora kama chatu, ana madude dude mikononi, miguuni, misaraba, kavaa kijibukta yani.
Sasa baba, wewe unaongeaje na mtu amejichora sio madude gani? Achana hao wauni wauni hao. Hakuna kitu kama hicho. Mimi ndo naelewa nini nafanya. Achana na hao wa mtu anakuja na kuletea maneno umjui amejichora si wa nini.
Kwa hiyo nataka kuniambia
Utakuja kuongea na wezi majambazi. Achana naye.
alichokisema ni cha uongo kabisa.
Hicho ni cha uongo baba. Kabisa na kuhakikishia. Basi mimi ngoja niende, ila usipende kusikiliza maneno ya watu kama hayo.
Ni kuulizana sasa, ninaposikia jambo lazima nikutafute nikuulize kijana wangu.
Basi sawa, nafikiri kesho nitakuja tutaonana.
Sawa, japo hii harusi anyway bwana, kwa sababu jambo umelitaka, ngoja tuone mwisho wake. Acha nifanye investigation juu ya huyo mchumba. Acha nifanye uchunguzi.
Sasa bwana.
Au usinipe hela, sio kwamba labda kusema hivyo ndo ni kwamba ndo hela yako ndo akataa.
Haya bwana. Si chochote.
Sasa so napokea tu bwana.
Baba bwana. Haya basi baadaye mzee wangu.
Haya bwana.
Haya.
Shughuli yake bado ina maswali mengi. Sema tu kwa sababu hanipagi kipaumbele kwenye haya maswala. Kipaumbele amemweka mama yake katika kila jambo, mimi nimekuwa kama mshikaji tu. Na ndio shida ya vijana, wakipata hela wanaona kina mama ndo waliwazaa peke yao, si wa baba wanatupangusa. Hapo kwa mama yake washanda michango ya harusi nini. Anyway, yatinta tu.
Do. Kisimeni yani kichiziboti yani. Wewe mimi unijui ila mimi nakujua. Alafu hata ukikaa ukiulizia ulizia msela kubwa la madui la wauni kwenye kitongoji anaitwa nani? Simeni wewe mgeni kwenye haya mazingira. Ila mimi nikuchane tu. Wewe unamjua Shani kinaga ubaga. Unamuelewa Shani yani ni nani yani?
Yeah. Nafahamu.
Unamuelewa vizuri yani?
Ndio.
Ila kaa ujue mboi. Wewe si unaitwa Shafi?
Ndo mimi.
Nakusihi mwanangu. Yule mwanamke mimi nampenda kinoma noma. Oya. Yule chula mimi nampenda kabisa ni Sela. Ila mimi nakuonya kitu kimoja tu boy. Yule demu ana mimba. Sikiliza. Hivyo yani. Alafu kisubutu yani kuitoa ile mimba. Oya. Ama zako ama zangu.
Shafii, kwa nini umenitia hapa na sio kwako? Unataka kuniambia nini?
Shani, naomba uniambie ukweli. Wewe ni mjamzito.
Mimi mjamzito?
Wewe ni mjamzito. Na kwa nini hujaniambia? Kwa nini unanificha?
Nani kakwambia maneno na umeyapata wapi?
Aliyekupa ujauzito huu ameweza kuniambia kwamba hivi nikifanikiwa kukuoa basi nijue kwamba kwenye ndoa yangu kuna mtoto wake. Na yeye anaenda kupambana kwamba siku akifanikiwa atakuja kumwijia mtoto wake. Sasa kwa nini umenificha?
Hey, jamani, watu wabaya sana. Mimi sio mjamzito nakuapia Shafii. Mimi sina mimba jamani. Mimi sio mjamzito, watu waongo, wanataka tu kuniharibia ndoa yangu.
Na kwa nini akusingizia uwe wewe?
Hamna, yani ni watu tu, yani wengine ni wanawivu tu, wananisingizia. Mimi nakwambia kweli, nakwambia mama yangu kweli, nakwambia mimi sio mjamzito. Wanataka tu kuniharibia mpenzi wangu. Watu hawapendi maendeleo ya watu. Kweli kweli nakwambia mimi sio mjamzito jamani. Mimi siwezi kukufanyia hivyo Shafii, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Mimi sio mjamzito mpenzi wangu, naomba nielewe. Na kwa nini unasikiliza watu wengine sio mimi? Mimi sio mjamzito jamani.
Mume wangu. Mume wangu Baba Shani.
Kiko wapi sasa? Kiko wapi? Niko na mimi na maneno naongea ongea tu. Nilizungumza. Sasa mimi mkorofi. Naongea sana. Nilikwambia huyu binti ana mimba. Si unaona kilichotokea? Sasa mimi nawaambia ni ukweli. Silipi hata senti moja. Hiyo pesa nimeshaitumia, imebaki robo. Wewe na mwanao mtajua hiyo hela mnaitoa wapi.
Ha? Baba Shani alipoenda kulipata hilo janga tulikuwa sote.
We kenge wewe. Wewe kenge. Unatia akili za kenge? Unatia akili za kenge? Anakaa nchi kavu. Eh? Akiona mvua anakimbilia kwenye maji. Unaniumbua mimi? Hapa mtaani mimi naishi vipi? Naishi vipi mtaani? Ndugu zangu hapo zangu unanionaje? Aibu tupu. Aibu tupu.
Bashani, mtoto akikosea inamaanisha si hauna maana ya kusema kwamba tumekosea sote, tujue jinsi gani ya kulitatua ili tatizo. Kama ni pesa ya watu turudishe. Kwa hiyo umeona sasa ulichokifanya. Mimi sasa hivi na babako ndoa yangu inaenda kuwa hakuna. Lakini nilikwambia mwanangu Shani, naomba uniambie una tatizo gani? Ungeniambia pale pale mwanangu, tungejua jinsi ya kufanya. Umeenda umekaa kimya, umeenda umeatiringanya mambo, mimi sielewi naanzia wapi naishia wapi. Ungeniambia mapema mwanangu, nimekuomba mara nyingi. Shani, niambie una tatizo gani? Lisemalo lipo mwanangu. Kiko wapi sasa? Si ningekusaidia bado mapema. Aibu gani hii na babako hataki kulipa hata shilingi 100, nakwambia hana.
Huyu amechukua malaya kutoka kwenu. Nyie familia yenu wote malaya tu wauni. Ndio. Nimekuwa basi tu. Basi tu. Kipindi nilikuwa na dhiki, nimefukuzwa kazi. Lakini nimekuwa basi tu.
Huo ni ujinga mwanangu. Siwezi kukubali upumbavu. Ndoa yako ya kwanza, alafu umekuta msichana tayari ni mjamzito. Kwani umekosa wanawake wengine mpaka ujiingize katika matatizo? Hapo lazima mtoto akizaliwa huyo bwana yake atakuwa anapasha viporomoto. Wewe unakuwa utumia akili kijana. Unakuja kabisa unaniambia mambo ya kipuuzi. Wewe uko sawa?
Lakini baba, mimi binti nampenda na nimeshapeleka barua kama ambavyo nilivyokuambia. Lakini pia mimi niko tayari kumuoa hivyo hivyo na
ndio upumbavu wenyewe sasa huo. Mimi mbona usinishirikishe katika harusi za kijinga? Mimi ninavyojua mwanangu, kwanza hata hayo mambo ya kupeleka barua hukutakiwa kupeleka wewe. Ilitakiwa barua mimi ndo nitafute mchumba, au kama mchumba umempata wewe, mie nitafute mshenga nipeleke kwa wazee, tukakae vikao, shughuli zianze kwa utaratibu. Wewe unajifanyia mambo kihunihuni, umejizaa wewe. Umejizaa wewe, naongea na wewe umejizaa.
Baba, ungetakiwa kwanza kunisikiliza na mimi pia.
Hapo nasikiliza nini hapo?
Sasa nimekuja hapa kwako kupata ushauri.
Lakini wewe tena unakuwa ni mtu wa kunitolea maneno makali kama hayo.
Hivi unavyozani kijana wangu, mie kabisa hapo nikushauri oa mwanamke mjamzito mwevu hivyo na ujauzito wake. Mie kwa akili yako mie naweza nikakubali huo ujinga?
Kwani hapo tatizo nini? Si mtoto anazaliwa anakuwa wa kwetu.
Mtoto unakuwa kwetu una tatizo gani we Khaniju? We mpaka tuchukue mtoto wa mtu wakati wewe pia una uzazi wako ushindwe kuzaa watoto wako. Bwana sikiliza bwana. Hiyo ndoa mimi siko na radhi nayo. Yaani naongea kabisa, hiyo ndoa sipo na radhi nayo. Nimemaliza.
Ah, basi baba mimi nafikiri kwa leo labda haupo sawa.
Nimemaliza. Nimemaliza, niko sawa. Unataka kuniambia siko sawa vipi?
Labda tutaongea kwa muda mwingine.
Kwa muda mwingine, yani kitu gani kinachonichanganya mpaka nisiwe sawa? Hakuna ndoa hapo.
Sasa mshua, mimi ngoja niende, nafikiri tutazungumza.
Baridi barafu. Ujinga ujinga tu. Ni mtu kijana wangu na uwezo, Mwenyezi Mungu kakupa umri mzuri, ili zuri, ili li handsome boy, hiyo unaenda kuchukua maji ya jioni. We mpumbavu nini?
Nagwa, kwa nini umetoka hapo umeenda kumfuata mchumba wangu kumwambia kwamba mimi na ujauzito wako? Eh? Una shida gani wewe? Nimekwambia sikutaki, niache na maisha yangu. Kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu? Naongea na wewe. Unielewe au?
Shani, wewe una kila msalaba wa kunivesha kwenye maisha yako kwangu. Una kila sababu ya kuniambia vile ambavyo wewe unahitaji. Una kila sababu ya kusema vile ambavyo wewe kwako unahisi na kuumiza. Lakini Shani, unashindwa kusema na moyo wangu. Shani, unashindwa kuzijua hisia zangu. Unafikiri ningewezaje kuishi bila kumwambia Msela? Unafikiri kwamba ningewezaje kuishi bila kumwambia yule muuni kwamba mazingira yangu mimi naye yako vipi?
Stop bwana, mimi sitaki. Sitaki kusikia hizo makelele yako, nimeshachoka. Sitaki. Achana na mimi, kwa nini unaendelea kufuatilia maisha yangu jamani? Mimi nimeshakwambia sitaki. Ujauzito wako unautoa tu, umeshamalizana Nagwa, sitaki. Sitaki bwana.
Shani, Shani, sikiliza.
Nimekwambia hivi sitaki. Sitaki bwana, mbona hivyo?
Niache niende shughuli zangu, niende. Niache niende.
Nisikilize kitu mume wangu kipenzi. Sasa tatizo limeshakuwa nyumbani kwetu na alofanya ni mwenetu. Wewe unategemea hilo swala analisimamia nani? Na wewe ndo baba na ndo kichwa, eh? Tunatakiwa tukae mimi na wewe tuyazungumze, tujue jinsi gani tunafanya ili swala liende sawa na hata watu wengine wasijue. Eh, mume wangu.
Ngoja kwanza nicheke.
Na shati ile umefunga nusu mlingoti.
Ngoja nicheke kwanza, nicheke. Nacheka kwa furaha. Alafu baada ya kucheka linakuja tamko.
Naomba liwe heri.
Tamko ni la heri, halina shari, halina ugomvi. Tamko langu, mke wangu mpenzi ninayekupenda, my sweetheart, nimekuoa toka kati mimi sina mvi mpaka sasa hivi sitakuwa na mvi.
Sana. Kabisa. Kabisa.
Nachokuomba kitu kimoja, fanya ufanyavyo, tafuta hela sehemu yoyote, wewe na mtoto wako mkalipe hilo deni, sina la zaidi. Niache.
Jamani, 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 jamani.
Mimi nimejua anaongea maneno yale yote, mahaba mahaba, mapenzi yote, kaniita majina yote. Anaenda kunihitimishia mimi kweli nitafute mimi hiyo hela. Naenda kuipata wapi mimi jamani? Ah! Ama kweli mtoto akiharibika ni wa mama, akienda hivi ni wa baba. Leo nimeamini.
Sija kupata furaha toka nimekujua.
So kwa furaha nilionayo mimi jamani. Ah, Mungu hana baba wala mama. Yeye ndo baba, yeye ndo mama. Ah! We vipi?
Shida yako mke wangu mimi, hujui vipindi. Hujui kipindi cha kulima, kipindi cha kuvuna, kipindi cha kupalilia, kipindi cha matatizo, kipindi cha msiba, kipindi cha furaha. Wewe muda wote unakuwa kama zazwama, yani zazwama, zazwama, una fly fly tu. Hivyo mimi hela watu nitalipa vipi?
Hakuna mkosi wala hakuna msiba, hapa ni furaha tu. Yaani mimi nafurahi jamani. Kwa kweli hapana. Kila muomba Mungu achoki. Na mimi Mungu nimemuomba Mama Shani, Mungu kaninyoshea, ndoa tunaye na tunatamba naye.
Unasemaje?
Iko hivi. Yule bwana harusi kakubali kumuoa mwanetu. Yuko vile vile, hajabadilika na kitu chochote, anamuoa jinsi alivyo. Kwa hiyo ndoa tunaye na tunatamba naye.
Mungu mkubwa! Chereko, chereko, chereko. Mwalika kuwa. Mwalika kuwa. Mwalika kuwa. Mwalika kuwa. Hey! Amniwezi.
Nani anakuweza wewe?
Mimi ndio mwenyewe. Dume la nyani.
Tena.
Dume la nyani.
Wewe bwana wewe. Mimi nimekuambia hivi. Mimi ndio mama Shani.
Unajua toka nimekuwa nilikumbatia siku ya harusi, ndio kukumbatia tena. Mwalika kuwa. Hey, mwalika kuwa. Keke, mwalika kuwa.
Kwa nafikiri brother, wewe usiwaze wala usijali kabisa. Kwa sababu mimi naelewa situation ambayo wewe unapitia. Wewe ni mwanaume mwenzangu, kwa hiyo nakuelewa zaidi. Na ndio maana nikaamua kufanya maamuzi ya kiume.
Shafii, nimekutana nawe kwa muda mchache sana. Lakini kila kitu kina sababu, kwa sababu Mungu ana makusudi yake kutukutanisha mimi na wewe.
Sure.
Ila niseme pia umechukua maamuzi ya kiume sana. Masela tunasema kwenye safari ya bichi lazima chula wawepo. Kama ukimkosa Zai pembeni lazima utamkuta Salim. Si umeelewa?
Pata.
Kwa mwanangu mimi nimekuelewa niga, nimekuelewa Sela Simeni. Tuishi kwenye maisha ya hapa. Afuone kama mimi nitaenda long hata day moja.
Kaka, mimi niseme sana pole kwa matatizo ambayo yalijitokeza na kwa mikasa hii, kila kitu kiko sawa.
Ila nikwambie pole sana nawe mwanangu. Ukiona kuna mshambo wote nakuletea noma, kama nielekeze, mimi ndo rahisi.
Usiwaze kaka. Usiwaze kaka. Tuko pamoja.
Au sio?
Nakuelewa mwanangu.
Saluti.
Basi sawa.
Haina noma. Baridi.
Kwani mume wangu surprise gani jamani?
Usikimbie. Usijali. Wewe sogea, usiogope. Umestoka? Sasa Shani, nataka nikwambie kitu kimoja. Lengo la kukuleta kwa huyu bwana, nitaka nikwambie mbele ya huyu jamaa akiwepo hapa hapa. Kwanza wewe una tamaa kubwa sana. Na hiyo ni kitu ambayo itasababisha wewe kwenye maisha yako utaishi maisha ya tabu sana. Umekubali mimi nikuoe, ulikubali tulete posa kwenu, barua kwenu, lakini ni kwa sababu tu ya kwamba mimi nina uwezo, lakini sio mapenzi ya dhati. Unamuona huyu jamaa? Anakaba, muuni, kapitia hali zote za nginja nginja, lakini limradi tu awe na wewe, akuridhishe wewe. Huyu jamaa ndo mchizi ambaye anakupenda wewe. Anapambana kwa ajili yako. Kakupambania mambo mangapi?
Lakini leo hii unakuja kumwacha katika maisha ambayo haelewi yeye mwenyewe, amekuwa ni mtu wa stress, hafanyi kazi zake, hafanyi mitikasi yake kwa sababu yako. Ndugu yangu, mimi nimemaliza jukumu langu.
Shafii. Shani. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini usijaribu kutumia uzuri wako kama fimbo ya kumchapia mnyonge. Nimejaribu kuonyesha mapenzi ya dhati sana kwako mchumba. Nimefanya kila kitu kwa sababu yako Shani. Najaribu kutangaza mpaka mbele za watu jinsi gani mimi nakuheshimu na kukupenda. Lakini mchumba umeonyesha kwamba jinsi gani una tamaa. Au kuona thamani ya mapenzi yangu mimi ukaona kwamba msela kwa sababu ana vichenji. Lakini umekosa hata thamani na utu. Umekosa hata umuhimu. Shafii, mimi naona achukue time tu, sina jambo lolote na yeye. Fanya mambo yako.
Toka!
Malaya. Shafii,
Mimi nafikiri tumemaliza ndugu yangu.
Shukrani sana mwanangu. Sema nakukubali sana mbona.
Usijali. Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Au sio?
Nakuelewa kabisa. Wewe ondoa shaka, kila kitu kiko sawa.
Sio mwanangu, nimekula ile mazingira ya kanzu.
Unaona hata leo umependeza, kanzu safi kabisa.
Nimemkaba shehe jana.
Ah, ulimkaba tena shehe?
Basi sawa, sio mbaya ndugu yangu.